Maimartha amempigia simu Bi Halima kuzungumza naye juu ya adhabu ambayo alipewa siku ya jana na BASATA, kufungiwa muziki wake ndani ya miaka 3, lakini pia na adhabu ya faini ya milioni 1. Sasa Maimartha akampigia simu kusikia anasema nini na vipi kuhusiana na hiyo adhabu ambayo amepewa na BASATA. Na haya ndo alikuwa mazungumzo ya Maimartha na Bi Halima Kende.
Siku ya leo Baraza la Sanaa Taifa BASATA limemfungia msanii Halima Haji yule wa Kibao Kata na imemtaka asijihusishe kabisa na suala la sanaa kwa miaka 3. Aidha, imemtaka msanii huyo kulipa faini ya shilingi milioni 3 ndani ya siku 14 tangu kutolewa kwa adhabu hii hapa. Jamani, tena ametakiwa aondoe kipande cha video hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Mai TV tumemtafuta Halima mwenyewe atuambie, je, adhabu hii ameisikia? Imekuwaje?
Salamu alaikum Halima.
Salama, vipi hali?
Salama. Kuna ujumbe wowote kutoka BASATA ambao umekufikia?
Ujumbe umenifikia.
Oh, umekufikia ukiwa wapi?
Nikiwa niko elekea kwenda Dodoma kwa show, nimeshukia Ruvu, narudi Dar es Salaam.
We. Wamesema BASATA umefungiwa miaka 3 na faini ya milioni 3. We, hii adhabu umeipokeaje kutoka kwa wakuu wetu?
Adhabu nzito sana kwangu, nzito sana kwa maisha nilikuwa nayo na mtoto amaliza form four. Nzito, kipengele kizito sana.
Ongea vizuri kwenye simu tukusikie dada. Lakini mimi naamini hapa kwenye mahojiano haya BASATA wanakusikiliza. Kwa hiyo kama una ambalo unaweza ukazungumza, ongea na BASATA.
Baba zangu, nilikuwa naomba mimi, wanaomba mnisamehe, na naomba msamaha, na naomba niwaombe mpaka jamii kwa msamaha, nisamehe.
Dada Halima, unalia?
Ila mwili wangu umechoka tu, umechoka tu ghafla, ila uchungu kwa nini si uchungu, sijatuka, lakini nimechoka tu mwili wangu ghafla.
Jamani. Pole pole dada,
Poa.
pole. Lakini umejifunza nini?
Nimejifunza nidhamu.
Siku ya leo Baraza la Sanaa Taifa BASATA limemfungia msanii Halima Haji yule wa Kibao Kata na imemtaka asijihusishe kabisa na suala la sanaa kwa miaka 3. Aidha, imemtaka msanii huyo kulipa faini ya shilingi milioni 3 ndani ya siku 14 tangu kutolewa kwa adhabu hii hapa. Jamani, tena ametakiwa aondoe kipande cha video hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Mai TV tumemtafuta Halima mwenyewe atuambie, je, adhabu hii ameisikia? Imekuwaje?
Mimi najirudisha kwanza, kwa sababu nilikuwa nina safari naenda, nimerushuka njiani.
Inasemekana Halima alikuwa anaenda kwenye show Dodoma. Baada ya kupata ujumbe wa BASATA ikabidi ashukie Ruvu na sasa amerudi Dar.
Mimi najirudisha kwanza, kwa sababu nilikuwa nina safari naenda, nimerushuka njiani.
Inasemekana Halima alikuwa anaenda kwenye show Dodoma. Baada ya kupata ujumbe wa BASATA ikabidi ashukie Ruvu na sasa amerudi Dar.
Ambako kama ambavyo tutoka kuwasikiliza Maimartha akaandika kumekucha, tumezungumza na Halima Kende mara tu baada ya kupokea adhabu kutoka BASATA. Anasema Halima leo, ambayo ilikuwa ni jana sasa, alikuwa na show Dodoma na alivyopokea adhabu ya BASATA ilibidi ashuke Ruvu kurudi Dar es Salaam. Anasema kina meno kilimo, kina meno mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu anasema hivi, huyu ni mwanamke au mwanaume? Pigo pigo zake zinawachanganya watu. Huyu akaja akasema huyo ni mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba umri wa kumrudia Mungu yeye anaimba matusi. Huyu akaja akasema bora amrudie Mungu tu aisee. Huyu akaja akasema kwamba ukimrudia Mungu wewe inatosha. Huyu akaja akasema kwamba hata kama amekosea ila miaka 3 ni mingi sana aisee. Huyu akaja akasema afungiwa hata miaka 10 huyo. Huyu akaja akasema kwamba nyimbo zake zote zimejaa matusi tu. Anasema hiyo haijakaa sawa kabisa. Huyu akaja akasema kweli ndo aseme viungo vyetu jamani, vinavuta shisha, mara kinacheka mara kinalia, ila nyie Bi Halima hatari aisee. Huyu akaja akasema mara kinapanda mwendo kasi, kinapanda bajaji, yani du sio sawa kabisa. Huyu akaja akasema kuwa hii nyimbo ya pili sijui alikuwa anaelezea nini na ya umri gani sijui. Huyu akaja akasema yani inachekesha hatari. Huyu akaja akasema hii by the way kuna wimbo wake hivi mwingine ambao kautoa hapa do ni hatari kweli kweli. Huyu anasema kwani huyu ni mwanaume au mwanamke? Huyu akaja akasema kwamba ndo aache matusi. Huyu akaja akasema kwanza Ruvu karibu angefika Gairo siangelia kabisa. Huyu anasema kwani huyu ndo aliyeimba So hapa akaandika yale matusi yake ambayo Bi Halima aga anayaimba. Huyu akaja akasema kwamba kalichumu nini? Kwa sababu kwamba hiyo bora katoa nyingine anaimba kuhusiana na kiungo cha mwanamke keti kinapanda bajaji. Yani huyo mama du ni hatari kweli kweli. Hii ndo inamfanya afungiwe, maana kila alipokuwa kwamba maana kila anasema kwamba na hii ndo imefanya afungiwe, maana kila nilipokuwa naikuta watu wengi sana walikuwa wana tagi waziri wa sanaa. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo huyo mtoto wake ndo anapenda kusikia hayo mambo matusi ambayo waga anayaimba hovyo hovyo. Kwa hiyo huyo mtoto wake ndo anapenda kusikia hayo matusi ambayo waga anapenda kuyaimba hovyo hovyo. Huyu akaja akasema tena akae kwa kutulia kabisa, cause ameavuna alichokipanda mtu mzima hovyo. Kwa sababu kwamba ila ndani ya moyo wangu nimefurahi, maana alishalewa sifa matusi akapitiliza. Huyu anasema Maimartha, wewe peponi moja kwa moja, si mmoja tu mtu anaokota na majibu murua. Huyu akaja akasema kuwa eti nini kimepanda bajaji? Huyu anasema kwamba mama, kwa nini umlize mwenzako? Huyu akaja akasema kwamba kiungo cha mwanamke kinapanda bajaji. Anasema kwamba du eti kinapanda mwendo kasi. Ila anasema kwamba huyu ni msanii au vipi? Huyu akaja akasema aache matusi sasa, kwa sababu kwamba bora, maana tumechoka na matusi. Kwa sababu kwamba huyu bibi asipojishusha asipojihusisha na sanaa sijui itakuwaje. Huyu akaja akasema kwamba mtu mzima anaimba matusi sio sawa kabisa. Kwa sababu kwamba yani afungiwe tu. Anasema maana alizidi kuimba matusi. Kwa sababu kwamba hii nyimbo nimeisikia sasa hivi, alikuwa kalewa ama mbona matusi matupu toba? Anasema astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu anasema yani huyu Nyakanga mzuri tu na hizo nyimbo zake alikuwa anaimba ndani akifunda wari, lakini toka awe na hilo kundi ndo imekuwa balaa, anaimba hadharani. So huyu hapa anasema mwanzo alikuwa anaimba ndani, lakini kwa sasa anaimba hadharani. So hapo unaweza kuona watu ni kama wamefurahia. Do,